Katibu katika Wizara ya Elimu Dr. Julius Jwan naye pia amewahakikishia wanafunzi usalama kipindi hiki cha mtihani wa kitaifa. Dr. Jwan alizuru shule kadhaa katika kaunti ya Kisii kutathmini hali. Crispin Otieno anaarifu.
Nipo ndani ya shule ya msingi ya Kari katika mji wa Kisii ambapo hii leo katibu katika idara ya elimu Daktari Julius Jwan ameweza kuzuru ndani ya shule hii kukagua jinsi ambavyo wanafunzi ama watahiniwa wanavyoanza mtihani wao wa kitaifa wa darasa la nane. Na hapo awali katika ufunguzi rasmi wa mtihani hiyo katika makao makuu ya kaunti ya Kisii, Daktari Jwan aliweza kuhutubia waandishi wa habari akisema kwamba jumla ya watahiniwa 33,104 wanatarajiwa kuanza ama kufanya mtihani wao kote Kisii. Na hapo miongoni mwa wanafunzi hao kuna mwanafunzi mmoja ambaye mwanafunzi mmoja kutoka maeneo ya Etago hii leo atakuwa akifanya mtihani huo katika hospitali ya rufaa ya Kisii. Hii ni baada ya kujifungua usiku wa kuamkia leo. Na vile vile kuna shule moja ambayo inajulikana kama Kiong'ong'i kutoka kaunti hii ya Kisii. Shule hiyo iliweza kuteketea usiku wa kuamkia leo, japo afisa huyo wa idara ya elimu anasema kwamba japo shule hiyo iliweza kuungua haitaweza kuathiri shughuli ya mtihani ya siku hii ya leo. Na hivi ndivyo alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo.
We have a candidature of 16,953 boys and 16,187 girls. You can see the figures are quite, we are almost achieving our equity, parity in terms of gender. That gives us, I think, a total of 33,104 candidates who are sitting exams in Kisii County. And the exams are going to be taken in 698 centers. From what the briefing we are getting from across all the sub-counties, all is going on well, except in Kiong'ong'o Primary School in Kitutu Central, where we had a fire incident at 2:30 a.m. We are told that the fire started from an accident in one of the classrooms next to the library. We are going there. We have confirmed that the candidates, of course, are safe because they were not in school then. But we are going there. Investigations are already on to check what could have caused the fire. But it has nothing to do with the exams. It is an incident that took place, and within a short time we'll be confirming how things are going on there. I've also got a report of one female student in Etago sub-county who delivered yesterday. The delivery was normal. The candidate is stable. He's at Kisii Level 6 Hospital. Again, arrangements have been made to ensure that she takes her exams because she has indicated that she's ready to take the exams.
Naam, hiyo ndiyo taswira kamili katika kaunti ya Kisii, na kama runinga ya Citizen tuko ange zaidi kufuatilia matukio ya mtihani wa darasa la nane ambayo inatarajiwa kukamilika rasmi tarehe 9 wiki hii. Kutoka eneo hili basi sina la ziada ila kurejesheni studio. Mimi ni Crispin Otieno.